قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون. والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار؟ لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار. وعد الله لا يخلف الله الميعاد. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما. إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. صدق الله العظيم.
Balagha rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahm wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhih lana ma ashkala hatta yufham. Innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lima wan-nafa wal-intifa. Leo tupo katika siku yetu ya kufunga darasa ya mwaka huu 2019 sawa sawa na 1440, na ada yetu kila inapofika mwezi 27 darasa ndio tunafunga kwa namna tulivyopokea kutoka kwa waliotusomesha. Wazee walikuwa hawasomi mpaka siku ya mwisho ile, basi na sisi hatuna budi kuwafuatilia. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul, sema ewe Muhammad, inni umirtu, hakika mimi nimeamrishwa, an a'budu Allaha, kumwabudu Mwenyezi Mungu, mukhlisan lahu, hali ya kumtakasia yeye tu, ad-dina, dini. Wa umirtu, na nimeamrishwa vile vile, li an akuna, kuwa awwalal muslimina, muislamu wa mwanzo katika umma huu. Qul, sema, inni, hakika mimi, akhafu in asaitu rabbi, naogopa nikimuasi Mola wangu mlezi. Unaogopa nini? Adhaba yaumin adhimi, adhabu ya siku kubwa. Qulillah, sema ewe Muhammad, Allah, Mwenyezi Mungu, aabudu, yeye tu ndio ninayemwabudu. Imetangulizwa mafuulu kwa sababu ya nini? Liifadati at-takhsisi wal hasr. Qulillaha, sema Mwenyezi Mungu tu, aabudu, ndiye ninayemwabudu, mukhlisan lahu dini, hali ya kumtakasia yeye dini yangu, na muabudu yeye tu, na dini yangu naitakasha kwa ajili yake yeye tu. Fa'budu ma shi'tum, basi nyinyi abuduni mnachokipenda, min dunihi, kinyume na Mungu. Kul, kisha endelea kusema ewe Muhammad kuwaambia hao, innal khasirina, hakika wenye kupata hasara, hasa mtu ambaye anatakiwa aitwe huyu kapata hasara, alladhina, ni wale ambao khasiru anfusahum, wamezikhasiri nafsi zao, wa ahalihim, na watu wao, yaumal qiyama, hiyo siku ya kiyama. Ala, ehe, jueni nyinyi watu, dhalika huwa alkhusranul mubin, huko ndiyo kupata hasara kukubwa. Lahum min fawqihim dhulalun, watapata juu yao matabaka ya moto, minan nari, ya moto. Wa min tahtihim dhulal, na pia watapata chini yao matabaka ya moto.
Dhalika, hayo, yukhawifu Allahu bihi ibadahu, anawahofisha kwayo Mwenyezi Mungu waja wake. Ya ibadi, enyi waja wangu nyie, fattaquni, nicheni. Walladhina jitanabu taghuta, na ama wale ambao wameepuka kukiabudu kila kisichokuwa Mungu, an ya'buduha, kukiabudu. Walladhina jitanabu taghuta an ya'buduha, na wale ambao wamekiepuka kila kisichokuwa Mungu kukiabudu. Wa anabu ila Allahi, na wakarejea kwa Mwenyezi Mungu. Lahumul bushra, wana habari ya kufurahisha hao. Mungu atujalie katika hao. Fabashir ibadi, wape habari ya kufurahisha waja wangu wema. Hii hapa ibadi hii ongeza neno wema, tofauti na hizo ibadi mbili zilizotangulia, tutaona katika fiqh tafsiri. Alladhina, waja wangu gani? Alladhina, wale ambao yastami'una alqaula, wanaendelea kusikiliza maneno, fayattabi'una ahsana, kisha hapo hapo fe ile tulisema juzi fa imerudi tena leo, fayattabi'una ahsana, kisha hapo hapo wakayafuata yale mema yake. Ulaika, hao wewe, alladhina hadahumullahu, ndio ambao Mwenyezi Mungu amewaongoza. Hum wa ulaika hum, na hao bwana wewe, ulul albabi, ndio watu wenye akili. Afaman haqqa alaihi kalimatul adhabi, hivi yule ambaye imemthibitikia neno la kuadhibiwa. Afa anta tunqidhu man finnari, hivi wewe Muhammad unaweza kumuokoa aliyokuwa motoni? Lakini alladhina taqaw rabbahum, lakini wale ambao wamemcha Bwana wao mlezi, lahum ghurafun min fawqiha, watakuwa na vyumba vilivyokuwa juu yao. Ghurafun mabniyatun, vyumba vyenye kujengwa. Tajri min tahtiha al-anhar, hupita chini ya vyumba hivyo mito. Wa'adallahi, hiko ni kiaga cha Mwenyezi Mungu. La yukhlifu Allahu al-mi'ada, hakhalifu Mwenyezi Mungu viaga vyake. Tajitahidi leo tuishie hapo aya ya 20. Sura yetu ina aya ngapi? 75. Basi at least tupate sura aya 20. Itakuwa tumebakisha 55. Mungu akituweka hai mwakani. Tuseme ni inshallah. Mbali kweli. Maana kuvuta vuta mpaka tumefika huko sijui. Inshallah Mungu atatufikisha. Bado tunaendelea kusoma zile nasiha kwa waumini za kumwabudu Mungu pamoja na ahadi za Mwenyezi Mungu kwao na makemeo ya Mwenyezi Mungu kwa wale wenye kuabudu kisichokuwa Mungu. Katika Kiarabu kuna neno linaitwa wa'du na wa'idu. Wa'du ni zile ahadi njema, ahadi kwamba mimi nitakupa wewe vitu vya kukufurahisha, nitakupa. Zile Kiarabu inaitwa wa'd. Lakini kwamba nitakupiga, ile inaitwa nini? Waid. Kwa hiyo aya hizi zimekusanya alwa'du wal wa'id. Sawa sawa. Na Mwenyezi Mungu tangu katika aya ile ya 10 anazungumza na waja wake. Tumeisoma jana. Qul ya ibadi, enyi waja. Mwenyezi Mungu ana pupa ya mafanikio yetu. Mwenyezi Mungu anapenda sisi tuwe wake, na ndio maana anatuita kwa lugha ya polite, kwa kutubembeleza, ya ibadi, ya enyi waja wangu.
Enyi waja wangu, kama vile we mtu kumwita mwanangu, we mwanafunzi wangu, rafiki yangu. Na hii kwa Mwenyezi Mungu kama tulivyoona huko nyuma, hata wale waovu aliwaita hivyo waja wangu. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Qul ya ibadi, Muhammad waambie, enyi waja wangu, alladhina ambao asrafu ala anfusihim, wamefanya zaidi katika kuniasi, yani wamefanya israfu pia ya maasi. Israfu ni kufanya kitu na kuzidi, kama vile wewe unatakiwa utumie maji robo lita, ukatumia lita 5, hiyo ni nini? Unatakiwa ule robo kilo ukatengeza chakula cha kilo 6 kisha usikile ukakimwaga, nini hiyo? Israfu. Mungu hapendi jambo la israfu. Inna Allaha la yuhibbul musrifin, inna Allaha la yuhibbul musrifin. Mungu mwenyewe anasema Mungu hawapendi wenye kufanya israfu. Sasa hapo tunaona Mwenyezi Mungu bado anawaita wale musrifina kwa jina la nini? Enyi waja wangu, ya ibadi, anabembeleza, enyi waja wangu mlofanya israfu katika maasi. Manake mlitarajiwa kiwango fulani labda, au mliogopewa kuasi kwa kile kiwango fulani mkapitiliza, lakini Mwenyezi Mungu bado hawakatai, hawaiti majina yasiyokuwa yao. Tofauti na binadamu. Binadamu ukimuudhi na jina na kubadilishia, mara moja na kukunguta jina lako mshenzi, kakupunguzia, atakuita wewe mshamba, kisa vali umekosana naye. Niliwahi kutoa kile kisa. Hata watoto wetu sisi wakituudhi tunawaita majina nyang'au mkubwa we, nguruwe, punda we. Ilo mbwa tena ndio mpaka watoto wenyewe waliogopi sasa hivi, mbwa mkubwa we. Watoto hata ukiwaitia mbwa hawaogopi, kwa sababu tunawaita kisa wanakosea makosa ya kitoto. Hapana, hata ukimwita mbwa ni mwanao yule. Ndio kile kisa nilichosema, Mtoto kalia ndani ya daladala, kila akipewa ziwa halitaki, anaendelea kulia, akachagiza, mama akimpa ziwa bado, mwisho akamwambia mbwa mkubwa we. La. Basi kufika pahala yule mtu aliokaa naye kituo chake cha kushuka kimefika, akawa anamwaga yule mama, haya mama mbwa, mimi nashuka hapa. Mwenyezi Mungu hayuko hivyo. Ukimuudhi, ukifanyaje, yeye atakuita ya ibadi, ewe mja wangu. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Ibadur Rahman, Mungu atujalie katika hao. Bwana mmoja kwa kujua hili anasema, wa mimma zadani sharafan wa izzan wa kittu bi akhmusi ata'u thuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an arsalta ahmada li nabiyya. Tumsalie Mtume Muhammad. Anasema katika mambo yaliyonizidishia mimi utukufu na ukubwa na kiasi najiona nakaribia kukanyaga nyota kwa miguu yangu, yani kuwa mtu mkubwa mpaka natembea mbinguni. Anasema ni vitu viwili tu, vitu vilivyonifanya nijiamini. Mwanadamu anasema, cha kwanza Dukhuli tahta qaulika ya ibadi, ni kule kuingia kwangu katika neno lako ukisema enyi waja wangu, na mimi kuwa nimo, basi nashukuru sana, najiona mkubwa. Na la pili, wa an arsalta Ahmada li nabiyya, ile kumtuma Ahmad awe ndo mtume wangu mimi. Mtume Muhammad umemtuma kwa ajili yangu mimi. Allahu akbar. Wakati wa kina Musa na wengine walitamani wawe mtume wao, ukawakatalia. Nabii Allah Musa aliomba hasa kwamba ewe Mwenyezi Mungu, mimi naomba niwe katika umma wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliomba hivyo, lakini hapana, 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 mimi bure bure hivi hivi nimejikuta ni nani? Ikisema ummatu Muhammad na mimi nimo. Unajua kwa nini? Huyu kaielewa nafasi yake. Tatizo kubwa tuliokuwa nalo sisi binadamu wa sasa, hatuzielewi nafasi zetu, kama tulivyosoma juzi katika dharuriyati al-khams. Adharuriyat, kuna mambo matano yale unatakiwa mtu uyashike. La kwanza nini tulisema? Dini. La pili nafsi, ubinadamu wako. Dini alafu nafsi. Cha tatu familia. Cha nne mali. Cha tano heshima au cheo chako. Hizi zinaitwa dharuriyat el khams. Hizi pigana, mtu asiharibu dini yako, pigania dini yako. Pili, pigania utu wako, haki zako kama binadamu. Tatu, pigania haki za familia yako. Nne, mali yako, usipoteze tu na wala sitoke mtu akaichukua kijinga jinga. Na tano, cheo chako. Cheo, we nani fulani hapa mtaani, wewe umejitambua wewe ni nani? Ng'ang'ania cheo chako, asitokee mtu akakichezea. Mambo matano haya, ikiwa umekufa kwa kuyapigania haya, unaandikiwa umekufa shahidi. Msalini Mtume Muhammad. Umekufa kwa ajili ya dini yako, wewe ni minashuhada. Umekufa kwa ajili ya ubinadamu wako, wewe ni katika mashahidi. Umekufa kwa ajili ya familia yako, wewe ni katika mashahidi. Umekufa kwa ajili ya mali yako, wewe ni nani? Na umekufa kwa kupigania cheo chako. Leo watu wameacha yote, dini inachezewa, wanasakiziwa mashehe. Mashehe bwana, wenyewe mashehe. Hakuna pepo ya shehe na pepo isiyokuwa ya shehe. Pepo ni pepo tu, ile sio sasa. Ukiona dini inachezewa, tokea, fanyaje? Chimba mikwara. Mtu siku nyingine akome na awaambie watu wengine, wale Waislamu na dini yao msiwachezee. Sio dini inatokea na wewe unajifanya katika wale wale. Hii msiba huu tunao, nakwambia ni ukweli, tunao, na ndio maana tuko hivi. Watu wanatupanda wapi? Mshairi mmoja anasema, waman yahun yashghulu alhawanu alaihi wama lijurhin bimayitin ilamu, mwenye kujidharau ni rahisi kudharaulika, kwa sababu yeye mwenyewe kishatanguliza kufanyaje? Akasema wama lijurhin bimayitin ilamu, sawa sawa na maiti siku zote, hata ukimpiga ngumi maiti haoni uchungu, kwa sababu tayari kishakufa. Eti kuna mtu umegombana naye, umemshindwa wakati wa uhai wake, umesikia kashakufa, ndio unamvizia umpige makofi. Utanikoma, umenikoma, unanitambua. Mtu kafa ndio unampiga vifuti, haisaidii chochote. Ulikuwa upambane naye yuko hai. Sasa sisi tushafukufa, mbona hapo mnaogopa ogopa? Uislamu hakuna mtu ana uchungu na dini hii. Uchungu wa nini? Kisa tu tunaogopa ufukara na kufa. Vitu viwili hivi Mtume kasema, mkiogopa ufukara na kufa mtadharauliwa. Siku ile aliposema vipi itakuwa hali yenu wakati tatadaa alqaumu, kwa ajili yenu nyinyi, Kama yatadaa al-an'amu fi qas'atiha, itakuwaje kipindi fulani ambacho watu watawavamia na watawagombania nyie, watawagombania kama wanyama wanavyogombania chakula katika kapu lao. Lugha nzuri, vipi mtakavyogombaniwa kama mpira wa kona? Tukisema habari ya kasa unaweza kuwa usielewe wewe, lakini tukisema unagombania kama mpira wa kona, kwa sababu wote mnapenda mipira, unaelewa? Unapigwa mpira alafu watu wote wanaruka, kipa anaurukia, beki anataka kuutoa, fuadi anataka kuutumbukiza, watu wote wanagombania nini? Mpira. Yule kuokoa, yule kufanyaje? Kuupiga kambani. Sasa Mtume anasema itafikia kipindi nyinyi mtagombaniwa kama mpira wa kona. Wakauliza maswahaba, amin qillatin yaumaidhin ya Rasulallah? Aliulizaje? Amin qillatin yaumaidhin, tutafikishwa hapo kwa sababu tutakuwa si ni wachache, kwa sababu ya uchache tutakuwa wachache, ndio maana watu watatugombania kama wanavyogombaniwa mpira wa kona. Akasema la, bal antum yaumaidhin kathirun, hapana, mtakuwa wachache, mtakuwa wengi kuliko kipindi hichi changu mimi Mtume. Wakati huo mtakuwa wengi, Pemba mtakuwepo, Dar es Salaam mtakuwepo, Tanga mtakuwepo, Unguja mtakuwepo, Kisiju mtakuwepo, Tabora mtakuwepo, Burundi mtakuwepo, Europa yote mtajanyie. Sasa itakuwaje kama tutakuwa wengi na tutagombaniwa? Asema sawa, bal antum ghuthaun ka ghuthai saili, kipindi hicho mtakuwa kama povu na yale matakataka yale yanayosukumwa na maji ya mafuriko. Ushawahi kuona maji ya mafuriko yanavyosukuma vyombo? Basi Waislamu, Mtume anasema mtakuwa kama vile mnaweza kukaa maji ya mumbu, sisi tunaita maji ya mumbu yale maji ya mvua haya utaona linasukuma ng'ombe linapita, mara pipa linapita, mara mtu yuko kwenye kitanda na godoro lake anapelekwa, mara gari nzima nzima. Umeelewa? Ile ndio inaitwa kutha usaili, ile zoa zoa ya maji ya mafuriko. Anasema kipindi hicho mtazolewa zolewa. Wakauliza kwa nini? Akasema kwa sababu dabba alaikumul wahnu. Dabba ndio kwenye somo letu. Kipindi hicho itakuwa mmetembelewa na unyonge wa kujidharau nyewe wenyewe. Wakasema nini? Ambaye kwa sababu mtakuwa mna vitu hivi viwili, mnaipenda sana dunia na kukichukia sana kifo. Mswalini mtume wenu Muhammad, katupa siri hiyo, na ndio hali tuliokuwa nayo. Tunapenda sana maisha ya na tunachukia kufa. Muislamu raha yake aambiwe utakufa, anafurahi. Muislamu akiambiwa utakufa anaruka mguu mmoja mmoja. Sio Muislamu akiambiwa utakufa ananyongea. Basi watu siku hizi hawaogopi atakufa, kama utafungwa wewe, utamuona anarudi nyuma hivi. Kesi yetu ya Kichangani hapa, mimi napenda kutoa siri tu. Wakati imekuja yale masala yale ya mapinduzi hapa, walikuwa watu wengi wamejitokeza. Uongo uongo uongo. Yalipokuja mashtaka sasa, mshtakiwa namba 1 Walidi Alhadi, wa pili Kundecha, wa tatu Madaraka, wa nne sijui nani, wamekimbia wote wale, kwamba kuna jela hapa. Wewe kwenda jela kwa ajili ya msikiti kuna ubaya gani? Tuyache hayo, lakini ndo nakwambia ndo mlivyo hivyo. Sasa bwana anasema wa mimma zadani sharafan wa izza wa kitu bi akhmusi atau thuraya dukhuli tahta qaulika ya ibadi wa an arsalta Ahmad li nabia. Katika vitu vinavyoniingiza mimi kujiona babu kubwa, ndo lugha hiyo Kujiona mtu akisawasawa, vitu hivyo. Cha kwanza pale Mungu ukisema enyi waja wangu mimi nimo. Cha pili Mtume Muhammad kufanya ndiyo mtume wangu, nimefurahi sana. Yani huyu kajitambua kwamba yeye ni abdu min ibadillah. Cha pili ni mfuasi wa Mtume Muhammad. Watu wengi hawajui hilo kwamba wao ni waja wa Mungu na ni wafuasi wa Mtume Muhammad. Sayyiduna Ali anasema man alima makanahu faqad naja, man alima makanahu faqad naja, mwenye kuijua mtu nafasi yake kaokoka. Tuitambue ni nafasi yetu kwamba sisi ni waja wa nani?
Wa Allah, lakini ni wafuasi wa nani? Hiyo ndo nafasi yetu, ndo cheo chetu hicho. Tusemeni inshallah. Kwa hiyo ukitembea popote, sawa, kuwa na istikama juu ya hilo. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Mpaka mbele anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale watu wanasema sisi Mola wetu ni Mungu, kwa proudly anajiproud mtu kwamba mimi Mola wangu Mungu. Thumma istaqamu, kisha akaikalia nafasi yake hiyo kwamba yeye ni mja wa nani? Mtu huyu tatanazzalu alaihimul malaika, siku zote rafiki zake ni msaidizi wake ni malaika, na wanamwambia alla takhafu, usiwe moga, wala tahzanu, na wala usishike shavu. Kwa neno gani? Kujitambua kwamba rabbuna thumma istaqamu, jitambue wewe, rabbuka Allah, kisha tulia. Soma habari ya kisa cha watu wa Kafi katika Suratul Kafi, wale vijana wale walikuwa wameishi katika zama za unyanyasaji za watu ambao kwamba hawakutaka imani yao, lakini vijana wale Mungu anawasifu walitulia katika msimamo wao, na habari yao mpaka leo ukisoma Suratul Kahfi unaipata. Unaanzia pale Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amala wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juruza. Am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba. Akaendelea, idh awal fityatu ila al-kahf faqalu, sawa, faqalu rabbana atina min ladunka wa hayyi lana min amrina fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina thumma ba'athnahum lina'lama ayyul hizbayn ahsa lima labithu nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaqqi innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata. Walijieleza wale rabbuna rabbu samawati wal ardi, Mola wetu sisi ni Mungu wa mbingu na ardhi. Lan nad'uwa min dunihi ilaha, kamwe hatutomwabudu asiyokuwa Mungu huyu. Kwa hilo ikabidi waondoke mji, wakafatana na mbwa. Basi yule mbwa kwa kufatana na watu hao mpaka leo katajwa katika Qur'ani, naye ni katika mbwa wema. Sawa? Mpaka leo ukisoma mbele kidogo utakuta mbwa naye katajwa, wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasil law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firaran wala mulita minhum ru'ba. Qur'ani tamu sana, Mungu atujalie tuisome some. Shekhe katajwa mbwa, mbwa katajwa kelbu yule, wewe ukimwona unampiga piga mateke, lakini kwa kufuatana na watu wema Qur'ani imemtaja kwamba hata ukienda sasa hivi utamkuta mbwa wao basi tunziraihi bilwasid, amenyoosha miguu yake mchangani, ametulia namna ya tigisha mkia. Mswaleni Mtume Muhammad. Kwa nini? Kwa sababu ya kujitambua na kung'ang'ania imani. Wewe inafika pahala unaacha imani yako.
Unaificha ficha. Ukiona hapa mambo vipi sasa, unajiona nasikia unajua si Waislamu bwana tuna matatizo sana sisi. Amsemaji neno hilo? Mwingine unajua sisi Waislamu bwana hatujielewi. We pale piga ambush kubwa, alafu baadaye ndio unaenda kusema na wenzio. Lakini pale mkianza kutaniwa, si juzi juzi tulikuwa tunakwenda Tabora na watoto wangu, nikafika pahala tukakamatwa kabisa. Driver alipiga overtake katika mikanda, tukasimamishwa. Baada ya kusimamishwa, wakati tunaandikiwa notification, mmoja katika aliotusimamisha akaanza ujinga, akasema hawa Waislamu lakini si ndio wameomba mvua juzi. We! Alikoma, alijuta kwamba hili neno ni la kazi au la chuki. Neno hili la kazi, kwani hawa Waislamu, wewe kama nani? Walikuja wenzio wote kumwombea radhi. Nyinyi mnaambiwa hivyo mnatulia tu. Ushaelewa? Yaani mtu akiugusa Uislamu wako wewe kama kagusa transformer lile la moto. Aguse vitu vingine, bora hata mguse mkeo kuliko Uislamu wako, kwa sababu dini ni mara ya kwanza, mke namba 4. Mswalini Mtume Muhammad. Kujitambua eh? Na Mungu anatupa nafasi jamani. Sasa Mwenyezi Mungu katika aya yetu ya leo anasema qul inni umirtu an a'budu Allah, sema Muhammad kuwaambia watu mimi nimeamrishwa kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu sio khiari kwamba siku nikitaka ninaabudu siku nyingine. Mungu ameniamrisha kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu sio mapendekezo kama unavyoona wewe kwamba leo naabudu ndani ya Ramadhani, ikiondoka Ramadhani siabudu tena. Hapo napita taratibu. Hakuna kuswali, ni kila siku. Ndio maana mwenyewe Mwenyezi Mungu ametumia nini? Wa iqamu swala, kusimamisha swala. Yaani swala wakati wote inatakiwa isimame, isikae hata siku moja. Ile swala wakati wote uwe hai na swala yako iwe hai. Na hakuna kusema eti mimi naumwa siswali. Kufunga tu, kama unaumwa ndio uwezi kufunga mpaka upone, lakini swala hata kama unaumwa swali. Sawa sawa. Tizama ule mpango uliotajwa katika vitabu vya fiqh. Mtu unaambiwa lazima uswali kwa kusimama, na hapa kuna darasa nataka nitoe kidogo. Lazima ya kuswali ni kwa anayeweza kusimama. Kama unaweza kusimama, lazima uswali kwa kusimama. Ikiwa huwezi kusimama, ndo uswali umekaa juu ya kiti. Mimi nashangaa mara nyingi humu msikitini namuona mtu kabisa anakuja huko mzima anatembea hivi. Mtu anatembea kwa kulala, kwa kusimama? Mtu anatembea kwa kulala, kwa kusimama? Anatembea kwa kukaa, kwa kusimama? Basi viti vya msikitini imekuwa chagizo kubwa. Anakuja mtu anatembea vizuri, tukasimama tena, anatoka Mikumi au Mburahati, akiingia msikitini akiona kiti anaswali kwa kukaa, kwa sababu hawezi kuinama na kusujudu na kurukuu. Unatakiwa wewe maadamu kusimama unaweza, weka kiti chako nyuma, simama. Yale usiyoyaweza ndio ukae. Jamani, mnaelewa vizuri? Mnanielewa? Kama uwezi kusimama ndiyo uswali kwa lakini kama unaweza kusimama swali ilhali umesimama. Yale ambayo huyawezi ndio ukae. Kwa hiyo unasimama unaswali, wakati wa kurukuu unakaa kwenye kiti na kusujudu. Imamu akipiga haya Allahu Akbar, ukiinuka na wewe unasimama, unakiacha kiti. Ukimwona mtu anayefanya kinyume cha hivyo na kuomba mkumbushe, Kwa sababu kuswali ni kusimama, kama unaweza huko kusimama. Ikiwa huwezi ndio utafanyaje? Utakaa, utaswali kwa kukaa. Huwezi kukaa, unaambiwa uswali kwa kulala ubavu wa kulia, lakini swala ipo tu bado. Huwezi ubavu wa kulia, swali kwa kuswali kwa kulala ubavu wa kushoto. Huwezi, unaweza chali, swali kichali chali, lakini swala bado.
Ipo. Uwezi kifudifudi swala. Haya, kuna kukimbia swala. Basi huwezi yote hayo, unaambiwa swali hata kwa kuashiria shingo hivi ndio umesimama, Allahu akbar, umerukuu, sami Allahu liman hamida, umeitadili, Allahu akbar, umesujudu. Lakini wewe ni kuswali tu kwa mtindo wote, sawa? Huwezi hata kuashiria kwa shingo, macho yako ukiyafungua hivi ndio umesimama, ukiyalegeza kidogo kulembua ndio umerukuu, ukiyafungua umeitidali, ukifunga umesujudu, sawa sawa. Lakini lazima uswali. Huwezi swali kwa mawazo, sijui mnanielewa? Swali kwa huwezi hata kufumbua macho, lakini akili yako unayo. Basi hapo ulipokaa umesimama kiakili, unasoma vyote vile vinavyotakiwa visomwe wakati wa kusimama, alafu huko huko katika mawazo unajipigia Allahu akbar, ndani kwa ndani huko umerukuu, kisha sami Allahu liman hamida, ndani kwa ndani huko, mwisho unatoa salamu ndani kwa ndani. Tunaweza hivyo yote kuonyesha Mungu kwamba hakuna neno la kuacha uswali, na ukiwacha njia zote hizo tabu kubwa. Na kuswali lazima uswali umevaje? Umevaa. Basi hata ukikosa nguo unaambiwa tafuta udongo, jifunge sehemu nyeti nyeti zile. Hakuna udongo, majani. Hakuna majani, huna chochote, hivyo hivyo nje nje swali. Umesimama namna hivi hivi.
Hivi.
Lakini swala, na kama ndo mko wengi na jamaa iswali hivyo hivyo, lakini imamu asitangulie mbele, wote mstari mmoja, imamu na maamuma mstari huu, hamna kutangulizana, kwa sababu kuna kusujudu na kurukuu.
Sallu ala rasulillah.
Mmenielewa vizuri? Usiswali ila una tahara, una udhu, sawa, kwa kupata maji. Umekosa maji nini? Kutayamam kwa mchanga. Mchanga hakuna, swali hivyo hivyo bila udhu. Baadaye ukipata maji au mchanga lipa hii. Lakini hamna kitu kwamba time ya swala imepita wewe hujaswali, sio Uislamu. Ndio pale Mtume Muhammad akasema as-salatu imaduddin, kuswali ndiyo nguzo kubwa ya nini? Faman aqamaha faqad aqama dina, mwenye kuswali, umeona, faman aqamaha, mwenye kusimamisha ndiyo kasimamisha dini. Waman hadamaha, na mwenye kuacha kuswali faqad hadama dini. Kwa hiyo mwenye kuvunja dini, usidhani yule mwenye msalaba mkubwa, wewe usioswali ndio mvunja dini. Nirudie hapo, na mnukuu Mtume Muhammad, as-salatu, swala ndiyo nguzo kubwa ya dini. Faman aqamaha faqad aqama dina, yule mwenye kusimamisha swala ndio kasimamisha dini. Waman tarakaha, mwenye kuacha kusimamisha swala faqad hadama, ndio kavunja dini. Kwa hiyo mvunja dini sio yule anaojiita pagani, anaojiita Mkristo, anaojiita wewe usioswali ilhali ni Muislamu, ndio mvunja dini mkubwa. Tukisema Magalatia, na wewe umo, kwa sababu tu ufanyaje? Uswali. Ngoja nikupe nyingine ya Mtume Muhammad, anasema alfarqu ma bainana wa baina almushrikina as-salatu. Alfarqu ma bainana wa baina almushrikina, tofauti ya sisi na mushrikina ni kuswali tu. Manake anayeswali ndio sisi, asiyoswali nani? Sisi wanakuja kuambia watu wewe mshirikina, wewe mshirikina. Huenda wewe ndio mshirikina kwa sababu uswali. Qul, sema Muhammad, umirtu, sawa eh? Inni, hakika mimi, umirtu, nimeamrishwa. Kwa hiyo nimeamrishwa kufanya nini? An a'budu Allah, kumwabudu Mungu kwa kuswali na ibada nyinginezo. Mukhlisan lahu dini, hali ya kumtakasia yeye tu dini. Maanake ile dini yangu iwe kwa ajili ya nani? Mwenyezi Mungu tu, isiwe inachenga ya kitu chochote. Yani dini safi kabisa ni kwa ajili ya nani? Usiswali kwa ajili ya kuonyesha hata watu. Usiswali kwa ajili ya Ramadhani. Kuna watu wanaswali kwa ajili ya, hakuna ikhlasi. Qul inni umirtu an a'budallaha mukhlisan, yani unaswali kwa sababu ya Mungu.
Usiswali kwa ajili ya mwalimu, kama vile ukienda baadhi ya nchi serikali yao imetolea macho juu ya watu nini? Kuswali. Kwa hiyo watu wanaswali kwa ajili serikali inafanya inataka. Mfano ukienda Saudia, sisi tunaenda kila siku, wakati wa swala umuone hata mtu barabarani anapita, watu wote wako, kwa sababu ukiwa unatembea wakati adhana ishaadhiniwa unakamatwa jela. Kwa hiyo watu wanaswali kwa kuogopa. Basi kuna swala za ajabu huko, mtu anaswali bila udhu, akiona ile gari ya baladia inakuja na adhana, Allahu Akbar, msikitini kasujudu. Sio swala hizi, sio swala kwa ajili ya futari, sio swala kwa ajili ya, wala sio swala kwa ajili ya harusi. Siku za harusi misikitini, unaona msikiti umejaa kweli na watu wamependeza, wana vilemba, hajulikani bwana harusi nani, bi harusi nani, wote wazuri kwa ajili ya harusi. Lakini ikishamalizika swala harusi haingii tena msikitini mpaka atakavooa tena mpwa wake mwingine, kwa sababu swala misikiti yetu ndio tunapofungia harusi zetu. Tutaswali, tutafungia wapi harusi? Msikiti wa Kichangani. Basi unalazimika kuja msikitini kama hall, na vile kwa sababu ni swala na wewe umo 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 utaswali. Hapana, kul inni umirtu an a'budu Allaha mukhlishan. Tumeelewana eh? Wa umirtu, na nimeamrishwa mimi Muhammad, li an akuna awwala almuslimin, kuwa ndio muislamu wa mwanzo. Maana walimwambia umeyapata wapi haya mambo? Akasema mimi nimeamrishwa niwe muislamu wa mwanzo katika umma huu baada ya fatra. Umeelewa? Sio kwamba yeye ndio muislamu wa mwanzo tangu dini dunia imeanza. Muislamu wa mwanzo kabisa ni Adamu alayhi salam. Mtume baba yetu Adam ndio muislamu, kwa sababu mitume yote hakuna mtume aliyokuja kueleza dini isiyokuwa ya Uislamu, hakuna. Tangu mtume wa mwanzo mpaka yeye wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote kazi yao kuja kutangaza dini hii. Wanapishana tu kwa sababu ya kupishana nyakati na zama. Ndio huyu anafanya kazi, wakati wake ukifika anampokeza kijiti mwenziwe, wakati ukifika mpaka mwisho kamalizia kijiti nani? Muhammad. Akasema wala nabia baadi, na hakuna mtume tena baada yangu mimi. Hawa wote wanaojiita mitume sasa hivi zuga tu. Na juzi juzi huku kwetu Mkuranga katokea mtume huku, natamani kwenda kumuona mtume. Hamna mtume zaidi ya nani? Muhammad. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin wa khatama nabiyyin. Muhammad ndio mtume wa mwisho. Kwa hiyo somo letu, kwa nini kasema wa umirtu an akuna awwalal muslimin? Kwa sababu walikuwa wakishangazwa. Na umetoka wapi? Sasa mimi nimeamrishwa niwe ndio Muislamu wa kwanza katika umma huu wa Mtume Muhammad. Sawa sawa. Nani alolitoa jina? Mwenyezi Mungu mwenyewe. Huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada ala nnas, katika sura Tariq. Sawa sawa. Alipofika hapa akaambiwa tena, qul, sema, inni, hakika mimi, akhafu in asaitu rabbi adhaba yaumin adhim, naogopa ikiwa nitamuasi Mungu. Naogopa nini? Adhabu ya siku kubwa. Mabwana, ipo siku inaitwa siku kubwa. Kwa nini siku hii ni kubwa? Yani adharfu yashrufu bil madhrufi. Adharfu, andika kanuni hiyo, adharfu yashrufu bil madhrufi, manake bahasha inatukuka kwa ile barua iliyokuwa ndani. Kwa hiyo bahasha inakuwa tukufu kwa kile kilichoandikwa ndani ya ile bahasha, ndio adharfu yashrufu bil madhrufi. Hii siku inaitwa siku kubwa kwa sababu ndani ya siku hii kuna mambo makubwa. Amma yatasaaluna, umeelewa eh? Amma, wanaulizana nini hawa mbele? Anin nabail azim, wanaulizana habari kubwa, habari ya kiyama. Kiyama sio mchezo. Kiyama sio kama siku ya mechi eh? Tunaambiana tunapoalikana katika matamasha, tamasha kubwa. Hapana shekhe, annabaul azim ni kiyama.
Kiyama ukikiona kinavyoelezwa habari inakwisha. Naogopa kukieleza. Sasa Mungu anamwambia, mwambie wewe, mimi naogopa nikimwasi Mungu adhabu ya siku kubwa. Ile siku kubwa sio kwamba kubwa zingine siku toto, yaliyomo ndani ya siku hiyo mambo makubwa. Yauma tadau alhamlu hamlaha watara nnasa wama hum walakin, anasema siku ambayo mwenye mimba atazaa mimba yake, sio kwa operation wala hospitali, mimba itatoka. Watarannasa sukara, na utaona watu wamelewa. Wama hum bisukara, lakini hawakulewa gongo. Kilichowalewesha nini? Walakinna adhab Allahi shadid, adhabu ya Mungu, adhabu ya kipekee. Ukisikia adhabu kali, kwa maana kali kweli. Adhabu toto ndio ndogo katika adhabu za moto wa Jahannam. Yule ndio kapata adhabu kwamba huyu kaadhibiwa adhabu ya mwisho, atavalishwa buti la moto. Yani ndio chonde chonde hiyo. Unaambiwa lete miguu yako, unapigwa buti mbili safi saizi yako, utachemka ubongo kwa ukali wa ule moto. Hiyo ndio adhabu ndogo, anasema Mtume Muhammad. Unaambiwa lete mguu, unapeleka, unavishwa kiatu kizuri na huku kizuri, alafu kinasetiwa, unachemka. Hiyo ndio adhabu ndogo. Haya kubwa ikoje? Kwa hiyo Mtume anambia, waambie hao, mimi naogopa kumwasi Mungu adhabu. Sisi tunamwasi Mungu kitu cha kawaida tu. Hapana, kila ukitaka kuasi kumbuka kuna Mungu na kuna jambo kubwa, jambo kubwa sana. Hapa Mwenyezi Mungu anaelezea sehemu ya ukubwa. Yauma tafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa sahibatihi. Kwa nini? Likulli mri'in yawma idhin sha'nun. Yani moja kuonyesha kwamba siku hiyo mambo makubwa watu watakimbiana. Sasa hawale wataja wanaokimbiana hapa ni wale watu ambao hukimbiliana huku duniani. Sisi tuna kawaida ya ukipata jambo unakwenda kwa ndugu yako fulani hivi. Mungu anahitaji ile listi. Yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia mdogo wake au kaka yake. We hapa ukipatwa na jambo zito unamkumbuka nani? Kakio au mdogo wako. Brother, uko wapi? Na siku hizi tuna simu hizi. Uko wapi ndugu yangu? Ah, niko Dovya huko. Ah, ndugu yangu huku mimi nakufa. Chonde chonde. Nini? Naye anakuuliza kwa kujiamini. Nini huko? Hivi, jambo dogo hilo. Fanya mambo yako niachie mimi. Mdogo wako au kakako. Siku ile unamkimbia. Yaani ukipiga hivi umemwona yeye mbio. Wa ummihi, na mtu atamkimbia mama yake. Mtu anaweza kumkimbia mama? Manake na mama atamkimbia mama. Hata siku moja hamkimbii mtoto wake. Mama hata yule mtoto akiwa mbaya, akiwa mama hana uwezo wa kumkimbia mtoto. Kuna kitu kapewa mama kinaitwa hananul um. Hananu al um, ile huko huruma ya mama. Tukieleza hapa wakati utafika, na leo tunataka tufanye dua. Nikwambieni Mwenyezi Mungu alivyomuumba mama mtu wa ajabu kwa mtoto wake. Hata ukiwa mtu mzima, hata ukiwa mtu mzima na wewe unaitwa babu, lakini kama mama yako yuko hai, ushaelewa, yeye anakuona bado mtoto mchanga. Anakuona mtoto mchanga kabisa. Baba naye vile vile, hata uweje yani, yeye bado anakuona. Mimi leo hii binafsi leo, jana tuliongea na mzee wangu mambo fulani hivi na nini na nini na nini. Nikamwambia tu mitihani bwana, leo kanitumia 50,000 kwenye simu. Mzee Alhadi kanitumia 1000. Basi bwana, yeye mwenyewe anazuga sasa, hiyo utanunulia futari wajukuu zangu. Kanipa mimi ile. Kanipa mimi hiyo utanunulia wajukuu zangu. Lakini ile kitendo cha kumwambia jana mimi, hali sio nzuri mzee. Na wakati huo yeye alitaka mimi ndo nimpige tafu, nikamwambia hali yangu si basi. Leo tip nasikia nimesoma muamala Alhadi Omar Kawambwa 50,000. Nini ubaba tu ule. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasemaje?
Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Nataka hapo tu kule mbele, wa imma yablughanna ahaduhuma alkibara au kilahuma fala taqul lahuma uff, sipataki kwa sababu nao kuna somo lingine. Mungu anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa, Mungu kashahukumu kama hapo, usimwabudu yoyote, ibada usimfanyie yoyote ila umwabudu nani? Allah, yeye ndo anaotakiwa kuabudiwa kama hapo, wa umirtu an a'budu Allah, eh? Lakini akasema wabil walidaini, na ameshahukumu Mungu wazazi wawili wafanyiwe sio wema shekhe. Ihsan haifasiriki hiyo. Ihsan sio, ukiitaka ihsani hapa ni wama huwa al-ihsanu? Al-ihsanu an ta'budu Allah ka'annaka fa in lam takun tarahu. Yani ihsan ni kumwabudu Mungu kama unamuona, na ikiwa wewe humuoni yeye anafanyaje? Ndio hii anaitaka kwa wazazi wetu. Yani taimu yote unapokaa hata hapa umuone babako, na kama wewe umuoni ujue mwenzio hajakusahau, anakuona babako. Ndio maana ya ihsan. Mungu ameamrisha tuwafanyie wazazi wawili nini? Sio wema, ihsani. Ihsani maana yake ni kwamba popote utakapokaa muone babako. Uko Europa mzee umemwacha Kisiju, muone ku. Uko Dar es Salaam mzee umemwacha Kondoa, muone. Uko hapa mzee yuko kaburini, muone. Kuna watu wakishakufa wazee wao wanasema maneno ya kipumbavu, wanasema nishamaliza, alhamdulillah. Hujamaliza. Yule sasa ndo anakuhitajia zaidi. Idha mata ibnu adama illa min thalathi, mtu akifa mambo yake yote anakatika isipokuwa vitu vingapi? Cha kwanza ikiwa kaacha sadaka endelevu. Cha pili kama alikuwa mtaalamu akaacha elimu inaendelea kuwanufaisha watu, au waladin saleh yadu, au mtoto mwema anaendelea kumwombea Mungu. Mzee akifa anachohitajia kwako wewe kumwombea maghfira. Isipite siku hujasema Mungu rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani. Yani kila siku ukiamka asubuhi, kitu cha kwanza unaombea wazee wako dua, Mungu wasamee wazee wangu huko walipo. Alafu ndo unaenda na mambo yako, kupiga mswaki, sijui nini, kujitia perfume, kuvaa suti, kupanda gari yako, kisha kwenda huko sokoni unapouza hizo nyanya. Lakini kwanza kumwambia mzee, mama. Kwa hiyo wazee tunatakiwa tuwafanyie ikiwa hai, ikiwa wamefanyaje. Ndio juzi kuna mtu mmoja ananiuliza, ananiambia, Walidi, ile siku za sikukuu, siku za mkatoka mkaenda makaburini kwenda kuwafanyia wazee wenu dua, au sio makaburini, mkakaa majumbani kwenu mkatia ubani wazee wenu, mmeipata wapi? Nikamwambia nimeipata wakadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini, ndipo nilipoipata. Nikamfafanulia hivi na nikamwambia mfano mdogo tu, siku ya sikukuu ambayo mimi babangu leo namkumbuka kwa kitu kidogo cha ubani na dua, yule mzee ilikuwa inapokaribia sikukuu halali. Hapa nyinyi mnao watoto hamna? Hivi kuna watu hawasikilizi hayo yanayosema kwa sababu watoto wao hawajapata viatu na nguo. Uongo kweli? Basi wazee walikuwa hivyo kwa ajili yetu sisi jamani. Sikukuu inakuja hata ile futari haioni ladha, mpaka hakikishe siku ile kakupamba, umepiga kiatu kipya, soksi mpya, kakuchana nywele, kakupaka maangalau mafuta ya nazi, umetoka na watoto wenzio nao umeshika kiuno namna hiyo, unakula ice cream, ndo raha yake. Siku ile alikosa raha. Sasa siku hii namkumbuka mimi huyu mzee wangu alikosa raha kwa siku hii, na mimi nasema Allahumma fillahu wa qadha rabbuka illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ma huwa al-ihsani? Baada ya hapo tunachokifanya sisi kwa wazee wetu ni wema, Mungu anachotaka sisi tunachofanya kuwatii, Mungu anachotaka taa na wema ni vitu vya kawaida. Sisi anataka Mungu tupitilishe zaidi, yaani uwe na ihsani, umfanyie mzee wako haja zake kabla hajasema. Usingoje mzee akasema mimi leo nimeamka vibaya. Wewe tu ukiamka kama ilivyokuwa yeye akiamka anakuwaza, basi na wewe hivi sasa ukiamka unamuwaza nani? Baba, unamuwaza mama. Ukiamka tu mzee siukala maskini yukoje? Na siku hizi kuna mambo ya simu, wasail muwasala nyingi. Salamu alaykum, vipi hali yako babu? Mzima? Ehe, kuna nini leo? Na kawaida ya wazee, kwa nini Mungu amesema tuwafanyie ihsani?
Wazee sio mara nyingi kukwambia sina, mpaka akikwambia ujue kafikwa hapa.
Tayeb,
Sasa wewe umkumbuke, tuko wote
tuko wote
tutabadilika.
inshallah, inshallah.
Hicho kwa kukisahau ndo dunia hii mnaiona ngumu. Sio mabadiliko ya awamu na vitu gani, sio, ni kuacha kanuni hizi, mipango hii. Ikiwa una mipango hii, maisha yako yatakuwa yatanyooka, wewe utashangaa. Kumbe kabla ya mtoto wako umfanyie nani? Babako, mamako, sawa sawa, basi hata mtoto wako ataishi vizuri kuliko kumfanyia mtoto kabla ya nani?
Au
Watu wanakimbilia wake zao kabla ya, na hao wanawake ndo wana mashaka makubwa.
mama
Siku akimwona babako amekuja nyumbani au mamako, yeye anaumwa kichwa kuanzia asubuhi, kila dakika inapokwenda mbele anaongeza kitu kinachomuuma, kisa tu kaja babako nyumbani. Asubuhi anakuambia anaumwa kichwa, mchana leo tumbo, mume wangu leo, mwisho, mwisho kabisa anamaliza kabisa, mimi na wasiwasi hichi kizee kijanga hichi. Na wewe tena kweli, manake mzee bwana hakuwa hivi zamani, mzee wangu. Unasema mwenyewe hakuwa hivi mzee wangu, lakini ukubwa huu mimi naona anaharibikia uzeeni. Wewe bwana, wewe bwana.
kisa chini.
Umeelewa vizuri? Sasa mapenzi makubwa kama haya tumalize kuhusiana na ukubwa wa kiyama. Mungu anasema mtakimbiana tu, yauma yafirul mar'u. Huyo inatakiwa tukimbiane kule, sio hapa duniani Yauma yafirul mar'u wa ummihi, mtu atamkimbia mamake, atamkimbia babake, wa sahibatihi, na atamkimbia mkewe. Sahiba nani? Mke atamkimbia mume, mume atamkimbia yule yule alikuwa ukijifunika naye shuka moja, mkaongea maneno fulani ndani ya shuka kwa kunongonezana maneno mazuri, una mashairi. Kuna watu wanaimba hapa mkiwakuta huku nje hata sio wao, lakini ngoja taa zizimwe na ile shuka ishafunikwa, anaanza kuimba nyimbo zote za Diamond mtu. Na wanawake bwana, wana matatizo, anaweza kukwambia mzee, leo imba kidogo. Tena siku ya kwanza unafikiri atakuimbisha nyimbo, atakwambia hebu niimbie zile kaswida za chuoni kwenu. Wewe utatafuta kaswida moja ya sika nzuri utatandika, ndo anakuja huyo. Kesho atakwambia hebu niimbie mwimbo wa taifa. Wewe ulisoma shule mume wangu, hebu niimbie mwimbo wa taifa. Na wewe tena, kwa sababu man ya'rifu al-matluba yahqir ma badhal, mtu mwenye kujua anachokitaka hutoa anadharau anachotoa. Man ya'rifu al-matluba, anayejua anataka nini udharau atoacho.
Yahkir ma badal
Ndio maana utaona mtu tena anaimba nini, Mungu ibariki Habibu we. Nyimbo hiyo ya nini hapo saizi? Kwa sababu una jambo unalitaka unakauka, ndio anakuja huyo kidogo kidogo. Mwenyezi Mungu atuepushe naye. Maneno haya ameyasema Mtume zamani kabisa. Anasema wanawake hawa kumpeleka mbio mtu mkubwa na wao hupelekwa mbio na watu wa kawaida tu. Yaghlibna kariman wa yaghlibuhunna laimun. Yani kila ukimwona mtu mkubwa sana anatisha huku nje huku, kiboko yake mkewe. Ushaelewa? Na ukimwona huku mtu hana mpango wote, akiingia nyumbani mtu mkubwa. Lakini Mtume akasema mimi napenda kuwa mtu mkubwa ninaopelekwa mbio na wanawake kuliko kuwa mtu mtwevu ninaowachezea wanawake. Sallu ala taha habibikum. Sawa eh? Kul inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim. Qulillaha a'budu Sema Mwenyezi Mungu mimi ndo namwabudu peke yake. Katangulizwa mafuuli kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu tu ndiye ninayemwabudu, tena mukhlisan lahu, hali ya kuwa ni mwenye kumtakasia yeye tu dini yangu. Akasema fa'budu ma shi'tum, kaleta amri ya tahdidi, fa'budu. Aya, kama hamuyataki hayo basi abuduni mtakacho. Sio amri kwamba Mungu anaamrisha mtu aabudu hata hapana. Hii anatisha sawa sawa na kumwambia mwanao unisikilize mimi fanya utakalo. Pale ukimwambia mwanao fanya utakalo, umemwamrisha?
Maana yake una tuhadiduhu fa'budu ma shi'tum min dunihi, kinyume na Mungu. Qul, ewe Muhammad, waambie hawa, innal khasirina, hakika watu wenye kupata hasara sio hawa wenye kupata hasara katika biashara yao ya maboga au mitumba yao au makabichi yao au madukani mwao au katika biashara zao kubwa kubwa, hiyo sio hasara. Bali wenye kupata hasara ni wakina nani? Alladhina, ni wale ambao khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama, wamehasirika wao na wamehasirika watu wao siku ya Kiyama. Hasara mbaya ni kwamba yeye motoni, mke, watoto, familia wote. Hii ndio hasara. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hayo. Sote atutie peponi pamoja na wake zetu na watoto zetu na wazee wetu na mashehe zetu na majirani zetu na wapenzi wetu wote. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, leo ni siku yetu ya kufunga darsa. Kwanza tusemeni alhamdulillah. Alabdu fi tafkiri warabbu, Mwenyezi Mungu ametuwafikisha tumefika mpaka tumekamilisha siku yetu ile ile ambayo sisi huwa tunapanga. Basi tusemeni tena alhamdulillah. Na Mwenyezi Mungu aifanye Qur'ani ni rabia kulubina na shifaa sudurina wa jilaa ahzanina wa humumina wa kafara lisayiatina, na atufahamishe katika Qur'ani yale ambayo kwamba yanamridhi yeye na yanamfaa sisi, na iwe ni shahidi wetu mwema siku ya Kiyama, na wala isiwe shahidi wa kutuangamiza siku ya Kiyama sisi na watu wetu wote. Kawaida huwa tunafanya dua ya pamoja, kisha tunaagana huku tukisisitizana yale yote tuliyosoma tuyatie katika sehemu ya matumizi. Tumesoma mambo mengi sana, basi kama sio yote angalau uchache wake. Ma la yudraku kullu la yutraku, sawa sawa, kisichopatikana chote uchache wake hauwaki. Huku tukimwomba Mwenyezi Mungu tukutane tena. Kuna watu wengi wameniuliza, bwana, baada ya darasa hii ya Ramadhani we uko wapi? Jamani, mimi narudia tena kila siku, kazi yangu mimi ndo hii, laila nahara, kama alivyosema Nuhu, Rabbi inni da'awtu qaumi. Sifiki huko mbele tu, kule mbele sio kuzuri. Ile walam yaziduhum du'ai illa sifiki huko. Lakini kazi hii mimi nayo kila siku. Huko miaka ya nyuma nilifanya huko mikoa mingine, lakini Dar es Salaam tangu mwaka 1990 mimi ndo kazi yangu hii, kukaa kusema swema maneno haya. Na waalika na wakaribisha. Ukipata nafasi teremka kule. Mimi nakaa karibu na mabondeni. Kuna msikiti mmoja mtoto mdogo hivi unaitwa Masjidi Nura. Basi kuanzia saa 10 alfajiri watu wanasoma mpaka alfajiri ya kesho. Ukija mchana hapo panasomwa, magharibi panasomwa, usiku panasomwa. Na uzuri pale panasomwa sana kwa sababu hakuna chakula. Wewe ukisikia njaa unatoroka tu, unaenda unapiga miogo yako alafu unarudi tena. Ukiumwa unakwenda hospitali, ukipona ni kila siku. Wale wengi walioniandikia message, wengine wakaniambia mimi nitakupata wapi? Mimi nipo. Na ndio kitu pekee kinachonifanya hata hapa Kichangani sionekani hapa. Na kweli kama hujui time unaweza kuja mwezi mzima hujani ona. Mimi nakuja hapa jioni kama hivi karibu na magharibi, nazuga zuga, naangalia huyo natoka. Lakini kutwa nashinda kule, tunasoma kule vitu vingi sana. Vitu nawaalika njooni nyie. La, nyie mna majukumu mengi sana, basi watoto wenu waleteni. Si mnao watoto? Rafiki zenu ambaye bwana kule kuna mtu anaitwa Walidi kule kajitolea na jambo hili, nawaalika njooni kule. Na kule kusoma bure, kusoma sensi 5. Qul la as'alu alaikum ajra in ajriya illa ala Allah. Hamna school fees kule, kule bure kabisa. Yani fees yako ni kuja kwako tu.
Na hukalifishwi, utasoma kwa kiasi cha muda wako, utapangiwa saa ngapi unataka. Mimi nakuja saa 6, njoo. Saa ngapi? Saa 7, njoo. Kwa kule watu wapo. Sawa sawa. Hii kwa wale ambao wameniuliza unapatikana wapi? Mimi napatikana Dar es Salaam, Al-Humhum, Magomeni Mapipa, mtaa wa Wazani Street, karibu. Mimi mara nyingi watu wakiniuliza unakaa wapi, naambia njoo mpaka Bondeni Hotel. Mnajua Bondeni Hotel? Ukifika pale hata ukimkuta kuku mdogo muulize Walidi anakaa wapi, atakuleta. Kwa sababu kule ndiko nilikozaliwa na ndiko ninakozeekea kule. Inshallah. Cha pili sasa, kila mmoja atie nia yake. Atie nia yake kwa ajili ya matlaba. Na katika hizo nia asiache kunuia kuhusiana na Mungu kumthibitisha katika dini, na asiache kunuia Mungu kumgeuza Ramadhani hii iwe ni sababu ya mabadiliko, mabadiliko kwamba sasa basi tena na kuwa hivi. Inshallah khair. Kisha tutasoma.
والمشركون قد بغوا علينا إذا أرادوا فتنة أبينا، وقد تداعى جمعهم علينا طبق الأحاديث التي روينا، فارددهم اللهم خاسرين، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا رحمن يا رحيم، الله يا حي يا قيوم، الله يا قوي يا قديم، الله يا علي يا عظيم، لا ينبغي للقوم أن يعلونا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا لطيف يا عليم، الله يا رؤوف يا حكيم، الله يا تواب يا حليم، الله يا وهاب يا كريم، هب لنا العلا واجعل عدانا الدونا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا ملك يا منير، الله يا ملك يا قدير، الله يا مولى ويا نصير، الله أنت الملك الكبير، ليس عدانا لك معجزين، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا شاكر يا شكور، الله يا عفو يا غفور، الله يا عليم يا خبير، الله يا فتاح يا بصير، لا تحرمنا فتحك المبين، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا ظاهر يا جليل، الله يا باطن يا وكيل، الله يا صادق يا جميل، الله يا حافظ يا كفيل، كن حافظا لنا وكن معينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا غني يا حميد، الله يا مغني ويا رشيد، الله يا مبدئ يا معيد، الله يا عزيز يا مجيد، لعزك التوحيد يشكو الهونا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا قادر يا مقتدر، الله يا قاهر يا مؤخر، الله يا فاطر يا مصور، الله يا محصي ويا مدبر، دبر لنا ودمر العادين، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا دائم لا يموت، الله يا قائم لا يفوت، مغيث يا مقيت، كن غوثنا وحصننا الحصينا. إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا باسط أنت الواسع، الله يا قابض أنت المانع، الله يا خالق أنت الجامع، الله يا خافض أنت الرافع، ارفع معالينا لعلينا ما كسب آمينا. الله ذو المعارج الرفيع، الله يا وافي ويا سريع، الله يا كافي ويا سميع، يا نور يا هادي ويا بديع، أدبتنا بما جرى يكفينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله ذو الجلال والإكرام، الله ذو الطول على الدوام، الله يا ذا الفضل والإنعام، والسيد المطلق للأنام، ارحم عبيدا لك عابدين، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا أول أنت الواحد، الله يا آخر أنت الراشد، الله يا وتر يا متكبر يا واجد، يا بر يا متفضل يا ماجد، بفضلك أقبلنا على ما فينا، إنا دعوناك. الله يا مبين يا ودود، الله يا محيط يا شهيد، الله يا متين يا شديد، الله يا من هو الفعال ما يريد، إنا ضعاف لك قد لجينا،
إنا دعوناك استجب آمينا.
الله يا معز يا مقدم، الله يا مذل يا منتقم، البادئ الباقي فلا ينعدم، المحسن الولي الحفيظ الأكرم، ليس لنا سواك من يحمينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا وارث أنت الأبد، الله يا باعث أنت الأحد، يا مالك الملك الإله الصمد، لا كفء لا والد لا ولد، كف العدا عنا فقد أوذينا، إنا
دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا من
الله يا غالب يا قهار، الله يا نافع أنت الضار، الله يا بارئ يا غفار، يا رب يا ذا القوة الجبار، قوم لنا الدنيا وقو الدين، إنا دعوناك استجب آمينا. الله رب العزة السلام، المؤمن المهيمن العلام، ذو الرحمة الأعلى الأعز التام، من دينه الحق والإسلام، قيض له اللهم ناصرينا.
الله يا الله يا الله يا من
الله أنت المتعالي الحكم، الفرد ذو العرش الولي الأحكم، الغافر المعطي الجواد المنعم، العادل العدل الصبور الأرحم، مكن لنا في أرضنا تمكينا، إنا
إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله
سونا إنا دعوناك استجب آمين. الله يا خلاق يا منيب، الله يا رزاق يا حسيب، الله يا قريب يا رقيب، المستعان السامع المجيب، المستعان السامع المجيب، إنا دعوناك استجب آمين.
Allahumma ighfir ummati Muhammad.
الصدق يا سعد قد مضوا، فلا تطلبن الصدق من أهل الزمن، فليس لهم صدق ولا يعرفون، قد ارتكبوا في لجة المين والدران. تملكهم حب الحظوظ وشهوة النفوس، فقل يا رب عافي من الفتن، فأين أولو التقوى وأين أولو النهى وأين أولو الإتقان في العلم والفطان. تملكهم حب الحظوظ وشهوة النفوس، فقل يا رب عافي من الفتن، فأين أولو التقوى وأين أولو النهى وأين أولو الإتقان في العلم والفطان. وأين الرجال المقتدى بفعالهم وأقوالهم يا سعد في السر والعلن، أكلهم ماتوا أكلهم فنوا أم استتروا لما تعظمت المحان. وأين الرجال المقتدى بفعالهم وأقوالهم يا سعد في السر والعلن، أكلهم ماتوا أكلهم فنوا أم استتروا لما تعظمت المحان. ولم يبق خير في الزمان وأمان، وقد هجروا القرآن والعلم والسنن، فآه وآه كم بقلبي من أسى، وكم لي وبي من غليل وشجان، والحمد لله رب العالمين.
Endelea kidogo. Lete vitu hapa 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 kidogo.
Hesabu saa 12 na tunafuturu mapema leo kwa mujibu wa muda, na kuna watu naona wanaenda kufuturu Kibamba.
Ombi maalumu.
Mzee Yusufu mwenyewe anafuturu Chanika, Mimi leo Kawe. Sasa tufupisheni mambo inshallah. Bwana Sheikh mzee atufanyie dua fupi, kisha tusomeni dua yetu ile ya kawaida. Haya, tufanyie dua. Sitaje mambo yale
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله العلي الكبير. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، اجعل لنا أمورنا كلها سهلة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
ya Rab.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم آت أنفسنا وتقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin. Wa maulaha amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك.
ربنا انفعنا بما علمتنا، ربي علمنا الذي ينفعنا، ربي فهمنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا ما للقدر أنثى والذكر. ربي وافقنا ووافقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأكلا أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأكرنا بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتي
تيانا رسل المنون واغفر الصدور أنت وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى صحب المصابيح